ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Ndugu zangu katika iman, kikao changu hiki nimependa niwakumbushe Waislamu baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na dini yetu hii ya Uislamu, na huenda biidhnillahi taala kama tutadumu nayo, tutaishi nayo, itatusaidia katika maisha ambayo tunaishi nayo na kuepukana na vitu vingi sana. Katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha wanadamu ni mambo mengi sana, kama vile Uislamu, mtu kuwa na akili, lakini vile vile miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala amewapendelea wanadamu ni neema ya afya, mtu kuwa na afya njema. Na ukitaka ulijue hili, siku moja wewe inabidi utembelee mahospitalini, utaona vile kwamba watu jinsi ambavyo wanaumwa sana watu. Kwa kipengele kama hiko utapata kumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa neema ambayo amekupatia, neema ya afya. Na hili ukitaka ulione umuhimu wake, kisoma katika kitabu cha al-Imam al-Bukhari, Adabu al-Mufrad. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, akaja ammi yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia maneno Mtume akasema, kama anasema huyo, faqultu ya Rasulullah allimni shay'an ad'u Allah bihi, naomba unifundishe kitu ambacho nitakuwa namuomba nacho Allah kitu hiko. Katika lafudhi nyingine alisema kwamba as'alullaha bihi, nitakuwa namuomba Allah tabaraka wa taala kwa kitu hiko. Mtume akamwambia kwamba ya am au ya Abbas, salillaha al-afia, muombe Allah tabaraka wa taala afya njema, muombe Allah afya. Anasema huyu Al-Abbas, ami wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, famakathtu ayaman, nikakaa baadhi ya masiku. Fajitu faqultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, allimni shay'an, nifundishe kitu. Siku nyingine tena nifundishe kitu. As'alullaha bihi, kitu hicho mimi nitakuwa namuomba nacho Allah tabaraka wa taala. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, ya am, ewe ami yangu, salillaha al-afia, muombe Allah afya fi dunya wal akhirah, muombe Allah afya dunia na akhira. Jambo muhimu sana. Sasa na sisi katika dua zetu hizi ambazo tuko nazo, basi hili jambo tukumbuke kumuomba Allah afya zetu. Allah aziimarishe afya zetu na atudumishe katika hali hii, kwa sababu yanaweza yakazuka maradhi yakaunyongonyesha mwili wako, ukawa huwezi kufanya ibada na ukawa baadhi ya mambo kuyaendea huwezi kwa sababu ya maradhi. Sasa swala la maradhi ni swala pana sana, ni mlango mpana. Sijui tutazungumza vipi swala la maradhi, lakini mlango mpana sana ambapo si tuanze wapi, kwa sababu maradhi ni mengi sana, idadi yake najua Allah mwenyewe. Lakini mimi nataka niwakumbushe Waislamu kwamba kuna namna fulani ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaielekeza kwamba inaweza kuwa ni sababu Muislamu au mtu akifanya sababu hizi ambazo Mtume ameelekeza ikawa ni sababu ya kusalimika na maradhi mengi. Amepokea al-Imamu Tirmidhi, Min hadith Miqdad ibn Ma'di Qarib radiyallahu ta'ala anhu qala, anasema huyo, qultu ya Rasul Allah, anasema huyo Miqdad, anasema mimi nilisema, anasema kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, huyo alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu kama mwanadamu hajapasapo kujaza chombo chenye shari nyingi sana. Mwanadamu hajapasapo kujaza chombo chenye shari nyingi sana min batnihi, kama vile tumbo lake. Watu wanajaza maji, wanajaza upepo, wanajaza vitu gani, sio? Mtume swalla sallam anasema kwamba ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnihi, wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hajapasapo kujaza chombo chenye shari kama vile anavyojaza tumbo lake. Yani mtu akashiba sana kila wakati. Jambo la hatari sana katika afya zetu jambo hili. Mbele Mtume akasema hivi, bihasbi ibni adama, yamtosha mwanadamu. Yamtosha mwanadamu. Inamtosha nini mwanadamu? Ukulatun, ale chakula ambacho yuqimna sulbahu, kinaweza kikasimamisha mgongo wake. Usile sana. Yamtosha mwanadamu ale chakula ambacho kinaweza kikasimamisha mgongo wake, kia kufanya umwabudu Allah vizuri. Mtume akasema fa in kana la mahalata, ikiwa sasa mwanadamu anataka kula siku hiyo, yani siku najisikia mimi nataka leo, nataka mimi nile leo, nataka sasa hapo ufunguke leo ule, Mtume anakushauri kula hivi, fa thuluthun litaamihi, ili tumbo lako hili ligawe sehemu tatu. Thuluthi moja weka chakula chako, thuluthi ya pili lisharabihi, weka nafasi ya maji, na wa thuluthun linafsihi, na sehemu nyingine weka kwa ajili ya nafsi yako, yani nafasi ya kupumua. Lakini sasa utamkuta mtu kikao kimoja, sehemu hii ya kuweka chakula ameweka yani sehemu ya chakula, maji na nafsi, yeye sehemu zote amejaza chakula zote. Yani imekuwa kama vile kule kula ni ugomvi, mpaka baadhi ya watu kwamba wanamsifu fulani, bwana mashaallah, baadaye huyu ataathirika huyu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika hadithi akaweka taaliki kidogo, akasema hivi, qala rahimahullah ta'ala, anasema kwamba hadha alhadithu, hadithi hii, hadha alhadithu, hadithi hii tuliyoisoma sasa hivi, aslun jami'un li usuli tibbi kulliha, hadithi hii ndiyo msingi wa tiba zote duniani, zimekuja kufungwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnihi, hadithi zote, tiba zote zimefungwa katika hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema rahimahullah ta'ala, waqad ruwiya, hakika imepokelewa, anna ibna Masawai at-tabibu, huyu Ibn Masawi at-tabibu huyu aliposoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba lau sta'mala an-nasu hadha al-haditha, laiti watu wangefanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lasalimu min al-amradi kathira, Watu kama watu wangesalimika katika maradhi mengi. Laiti watu watafanyia kazi hadithi hii ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi watasalimika na maradhi mengi sana. Lakini sisi hatuishi hivyo. Mtu yani kuna mtu mwingine hataki jambo limpite. Asubuhi atakula, mchana saa 4 atakula, saa 5 atakula, yani kila muda atakula, kila wakati wote mtu atakula. Hili jambo kwa Muislamu si jambo la sawa. Ibn Rajab baada maneno ya kupokea maneno ya huyu akasema vile vile, qala rahimahullah ta'ala, kathratul akli, mtu kukithirisha kula, kula sana, kula sana. Akasema vile vile kula sana, mtu anapokula sana, kathratul akli washurbi, kula sana na kunywa sana, yusabbibu amrad kathira, kunasababisha magonjwa mengi sana. Sasa mimi Uislamu nimependa nilichangie hili jambo na mimi kiasi kwamba jambo la kula kama kula kunasababisha maradhi mengi sana. Imepokelewa hadithi ambayo ni dhaif, lakini Ibn Baz rahimahullah ta'ala amesema ni hadithi dhaif, lakini maana yake ni sahihi. Tukielewa kwamba inasemwa nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna, na pindi tutakapokula sisi, la nasba, hatushibi, tunakula tu. Huu ndio utaratibu mzuri huu. Anasema hadithi ni dhaif, lakini maana yake ni sahihi. Al-Allama Ibn Baz. Nakusudia kusema kitu gani? Nakusudia tuseme kwamba jambo la afya Uislamu ni jambo ambalo inatakiwa tuliangalie kwa umakini sana. Nitaleta mifano ya kidaktari sasa. Mfano wa kwanza, mtu anapokuwa amekula akashiba sana. Mtu amekula akashiba. Mtu amekula, alivyokuwa mtu amekula akashiba sana kupita kiasi, kuna baadhi ya vitu fulani vile vinaweza vikampata. Mtu ukila ukashiba sana sana, hasa nyakati za usiku. Katika mwili wa binadamu kuna kakiumbe kadogo kanaitwa bile. Bile ni nyongo. Kazi ya nyongo ili chakula kifanyiwe digestion, basi inabidi nyongo ichukue asidi kidogo imwage kule. Ikishamwaga ile asidi, ndio ule mfumo mmeng'enyo wa chakula ufanyike ili chakula kisagike vizuri. Sasa unapokuwa umeshiba sana, tumbo limejaa sana, ile nyongo ile ikimwaga ile asidi ile, inakuwa inaona kama vile asidi haitoshi. Kwa hiyo inabidi imwage nini? Asidi nyingi zaidi. Sima ndio ninachokisema, imwage asidi nyingi. Ikimwaga ile acidity nyingi, nyongo yani inakwenda kwamba kile chakula mbona kimekaa tumboni muda mrefu hakisagiki. Inamwaga sasa acidity nyingi. Ambapo acidity nyingi ile pale inakuja sasa kuunguza baadhi ya vitu katika tumbo. Lining ya tumbo ile inaungua. Ule ukuta ule unaunguzwa. Ukuta ukishaunguzwa mtu unapata madonda tumbo. Kwa hiyo hasa katika vyakula ambavyo tujiepushe kula kushiba sana ni vyakula vya usiku. Kwa sababu tafiti zinaonyesha za kidaktari, chakula cha usiku huwa digestion, hakifanyiwi digestion. Mtu amekula chakula usiku amelala mpaka yani ile anahangaika kulala kushoto. Chakula cha leo mimi nitakuja kufa. Utakufa kweli? Yani mtu kala kweli kweli kashiba mpaka anajigeuza kulia kushoto kushoto mpaka ile sasa itakuwa vipi? Uislamu si hivi. Yani si jambo la sawa kwa mtu umeshiba kupita kiasi. Kwa hiyo sasa usiku vile ile nyongo kama nyongo ile itamwaga acidity ile, ikishamwaga ile acidity itakusababishia wewe madonda tumbo. Ambayo madonda tumbo ni ugonjwa ambapo shirika la afya duniani WHO inasema kwamba Asilimia kama 8 ya wanadamu duniani wanapatwa na madonda tumbo kila mwaka, asilimia 8, ambao ni sawa sawa takriban watu milioni 8 kama sijakosea tafiti hizo, ambapo kila mwaka watu 100,000 mpaka watu 70,000 kila mwaka wanakufa kwa sababu ya madonda tumbo. Sasa mimi nikaona kwamba kwa sababu nimekuja kuwatembelea ndugu zangu, na mimi nilikuja kumshtukiza ndugu yangu kwa sababu ndugu yangu tunataniana, sikumwambia chochote kama mimi nakuja katika ziara hii. Akasema nikipata mimi muda mimi basi nitawaambia ndugu zangu kwamba utaratibu fulani nao waufanye katika ulaji wao. Sasa haya madonda tumbo ni nini? Yaani hii stomach ulcer ni kitu gani? Sababu zake ni nini? Dalili zake ni nini? Ni vipi tujikinge? Stomach ulcer ni vidonda tumbo. Ni vidonda tumbo ambavyo vidonda tumbo hivi vinaweza vikaishi katika sehemu tatu katika mwili wa binadamu. Katika utumbo wa mwanadamu au katika tumbo kuna imegawanyika tumbo sehemu tatu, au kuna utumbo aina tatu. Utumbo wa kwanza ni pale mtu unapokula chakula ukakifanyia mmeng'enyo mdogo katika mdomo, chakula kitaingia katika koo hapa, ambapo unasema wenyewe kama vile thyroid. Thyroid ile itafanya mmeng'enyo fulani, yani utakichuja chakula, kama chakula ni salama kitaingia, kitapita katika ile pipe ile transport food, itapita katika ile sehemu, itapita pale, itaingia katika utumbo mdogo. Kitakaa chakula muda mrefu katika utumbo mdogo hapo, halafu kitaingia katika utumbo mkubwa, kisha kitatolewa nje chakula. Mada hizi watu wengi hawazizungumzi hapa. Mimi nataka nimezungumze, sizungumzi kimihemuko fulani, hapana. Nitazungumza taratibu, usipoelewa utauliza. Sasa kile chakula kilichopita katika ile pipe, wakati mwingine ile pipe inaweza ikaathirika, ile ikapata inflammation, michubuko kwa sababu ya chakula. Ikapata michubuko pale. Chakula kinakaa muda mwingi sana, kishapitishwa pale, utumbo mdogo utapokea. Utumbo mdogo ukishapokea chakula kinakaa muda mwingi sana pale, sijui digestion kitu gani, vitu vyote vinafanyika katika utumbo mdogo, vinafanyika hapo. Vikishafanyika hapo chakula baada ya pale, kila sasa kama chakula kila chakula kitaenda katika sehemu yake. Ama kama ni vyakula vya sukari, kuna utaratibu wa kufanyika katika tumbo katika hapo. Baada ya hapo sasa chakula kimekaa muda kiasi cha muda hapo, kitatoa chakula, kitatolewa nje kama kinyesi, basi khalas. Sehemu ambayo huwa inaathirika sehemu kubwa sana katika mwili wa binadamu inapata madonda tumbo ni katika utumbo mdogo, kwa sababu utumbo huu mdogo ndio chakula kinakaa sana hapo. Na sababu tumesema vile vile kwamba ni mtu kula, mtu ameshiba sana, mtu ameshiba sana, overeating. Yani mtu ile size amezidisha, amekula kupita kiasi mpaka kavimbelwa. Wakati mwingine amekula, kuna mavyakula mengine hayasagiki, hayana fiber, kama vile mtu kula nyama, mtu amekula nyama kupita kiasi, nyama, mtu amekula nyama nyingi sana. Nyama kama nyama, ukila nyama, nyama haina fiber. Kwa hiyo mtu akila nyama unaweza kukaa siku mbili bila kwenda chooni. Siku mbili. Siku mbili zile kila siku nyongo inakuwa ina ngoja tena nijaribu niongezee kidogo labda kitasagika. Wapi? Ngoja niongezee kidogo. Kumbe kila nyongo inavyoongeza vile, ukienda mtu chooni, mtu umekula umeshiba, lakini ukienda chooni hivi kujisaidia khala, kujisaidia kidogo, ambapo utaratibu huu mtu kukosa choo muda mrefu, Waingereza wanaita kwamba constipation, unapata constipation. Umekaa muda mrefu sana katika tumbo lako, chakula hakitoki. Sasa ukishapata madonda tumbo sasa, ambapo vile vile ile acidity ambayo nyongo imetupa katika tumbo ili chakula kisagike, inazalisha gesi kila wakati. Kila mwenye vidonda tumbo ana gesi nyingi. Unasikia mtu kila wakati mnaita nini hivi Kiswahili sasa? Kubehua kila wakati.
Mnaongea mtu sijui huyo ana gesi nyingi huyu, punguza kula, punguza kula. Kuna baadhi ya vitu mtu anasema mtu unajua sisi masalafi mashallah alhamdulillah, yani kwamba tumesoma dalili mpaka zile dalili tunataka tuzishinde uelewa. Mtu akwambia ukila sana utakufa, ukila kidaktari utakufa. Sio unakwambia acha nitule tu bwana, kwani shida nini? Acha nitule tu. Haikatazi wewe kula tu, lakini ipo siku madhara utakuja kuyaona wewe. Sasa madonda tumbo kama madonda tumbo, mimi nitaelezea kidogo kwamba sababu ambazo zinasababishwa madonda tumbo ni sababu nyingi sana, nitataja baadhi. Sababu ya kwanza ni acidity kuwa nyingi katika mwili wa binadamu, yani zile gesi kuwa nyingi sana ni sababu ya mtu kupata vidonda vya tumbo, na gesi kuwa nyingi sana ni sababu ya mtu kuwa amekula kupita kiasi. Sababu ya pili, katika mwili wa binadamu kuna bakteria ambao wanaitwa H. pylori, si ndio? Bakteria hawa ni jambo limekuwa ni ngumu kwa madaktari kuweza kufanyeje, kuweza kuwatibu bakteria hawa. Bakteria wagumu sana kufa, bakteria hawa H. pylori. Sababu ya tatu ambayo vile vile inaweza ikasababishwa madonda tumbo ni mtu kutumia sana kutumia nini? Kutumia madawa ya maumivu kila wakati, yani kupenda kula vidonge vidonge kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Hii vile vile inasababisha mtu kupata madonda tumbo. Na sababu ya nyingine hiyo, kwa ndugu zangu katika imani, kwamba sababu nyingine hiyo ya nne ni sababu ya mtu kuvimbelwa kila wakati, ni sababu za kupata mtu madonda tumbo. Kwamba vipi mtu atajijua kwamba ana madonda tumbo? Dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni mtu kama kutoa kubeua kila wakati. Dalili ya pili, maumivu tumboni. Dalili ya tatu ni mtu kusikia mgongo unauma kila wakati. Dalili ya nne ni mtu wakati mwingine kujisaidia, unapoenda kujisaidia ukitizama kile choo chako kinatoka na damu. Dalili ya tano ni mtu wakati mwingine kwamba unaweza kusikia tumbo linakuuma kila unapokuwa unakula tu, unapokula tu unasikia gesi gesi. Basi dalili hizi ni dalili za madonda tumbo. Tiba yake iko vipi ya madonda tumbo? Tiba kama tiba, kuna dawa za kihospitali ambazo zinaweza zikakutibu madonda tumbo, lakini kuna baadhi Allah tabaraka wa taala ametunemesha sisi Waislamu kwa baadhi ya vitu ambavyo tunaishi navyo. Allah tabaraka wa taala akajalia kwamba ni tiba nzuri sana ambayo inaweza ikapambana na bakteria wa H. pylori, ikawa ni sababu ya mtu kupona vidonda vya tumbo vya muda mrefu. Na mimi nitakwambieni leo, miongoni mwa tiba za madonda ya tumbo ni kuna mti unaitwa mkungu maarufu, si ndio? Unajulikana eh? Unachukua yale majani ya mkungu yale, basi unayaanika sehemu ya kivuli, kwa sababu ukianika juani, jua huwa lina kemiko ambayo inaweza ikaua zile, ikaunguza mpaka dawa ikapitiliza. Kwa hiyo unaanika kivulini mpaka ile majani yanakauka kabisa na ubichi na kile kijani kibichi chake, ile ule ukijani wake. Haya majani ya mkungu unaanika vizuri pale, yakisha kauka kabisa, yale ambayo yamekauka vizuri unayatoa, unayasaga vizuri. Halafu vile vile kitu cha pili unaweza ukachanganya na mwarobaini. Mwarobaini biidhnillahi taala, mchanganyo wa mkungu na mwarobaini unaandika vile vile, ukachanganya na kitu kingine ambacho tunakitumia kama vile faida, kama nini hii alkasus, unga alkasus, unga wake Ukachanganya, basi mchanganyo huu ukawa unakula asubuhi, mchana, jioni, inaua wale bakteria wa H. pylori biidhnillahi taala. Kwa hiyo huu ni mchanganyo vile vile. Kwa hiyo kama kuna ndugu zetu, mimi nikasema ndugu zangu wa Shinyanga, basi nitawaachia faida hii, mchanganyiko huu biidhnillahi taala. Kama kuna mtu ana madonda ya tumbo, basi itamsaidia ipasavyo biidhnillahi taala, atakaa sawa, kwa sababu maradhi vile vile ni kadari, inakuja maradhi vile, Allah anamtahini mja wake anayemtaka. Lakini mchanganyiko huu sisi tumefanya testi kwa jaribu watu, na alhamdulillah biidhnillahi taala watu kama watu wamefaulu, kwa sababu mchanganyiko wa alkasus na mkungu na mwarobaini kuna chemical ambayo, kwa sababu kwa mfano mwarobaini uko na antibacteria, ndio ambazo bakteria zote zile na mchanganyiko wa mkungu zitaua hawa bakteria wa H. pylori, kufa kabisa. Ni itakuwa ni sababu ya mtu biidhnillahi taala kupona nini maayo stomach ulcer, madonda tumbo. Kwa hiyo ni dawa ambayo nimependa kwamba ndugu zangu mkifanya hivyo, anika vizuri tu, si juani, twanga, jungua vizuri, upatikane unga kabisa, ile poda ile, basi biidhnillahi taala mama zetu, kwa sababu kuna Waislamu mwezi wa Ramadhani hawezi kufunga, si ndio? Kwa sababu ya maradhi haya. Kwa hiyo hiki kitu tukishike biidhnillahi taala kitakuwa kinatusaidia, na unaweza ukawa katika mchanganyiko huu ukaweka na nini na asali, ukachanganya na asali kiasi fulani, basi vile vile inaweza kusaidia, kwa sababu bali mtu anapokuwa ameshiba sana kupita kiasi, ni bado katika kushiba sana, maradhi mengi sana yanasababishwa, hasa kwa wanamume leo. Leo angalieni katika misikiti, hasa katika misikiti ya masufi, dawa ambayo nataka nitoe tambihi kwa masalafi wenzangu, dawa ambayo inauzwa sana leo, inauzwa sana, kila mtu akianza tiba dawa inauzwa sana, ni upungufu wa nguvu za kiume. Mimi nawaambia madaktari, watu wamche Allah tabaraka wa taala katika mazungumzo yao, kwa sababu haya maneno ambayo tunayasema tutaulizwa na Allah siku ya Kiyama, tutaulizwa na Allah siku ya Kiyama. Yaani mimi niko Dodoma, ananipigia simu, dokta, samahani bana, mimi nataka dawa za nguvu za kiume. Namwambia kwamba dawa za nguvu za kiume ni shilingi labda, napiga mfano shilingi kadhaa, labda 100,000, 200,000. Yule mtu ananitumia pesa, namtumia dawa. Unakuwa unamuua mwenzako, unamuua Muislamu mwenzako. Na nyinyi mjiepushe, kama kuna mtu ameathirika na mambo kama haya, ajiepushe tu, ajiepushe na mambo kutumia hizi dawa hizi, kwa sababu dawa nyingi sana za nguvu za kiume wanachanganya na haya mavidonge haya Viagra hizi, changanya mavidonge, madaktari mnafahamu hizi, changanya madude haya miti shamba, changanya vitu hivi hapa, ukishachanganya unapewa wewe, unapata msisimko fulani, jambo la hatari zaidi. Baadaye kama baadaye unapata madhara makubwa sana, utafikia umri fulani vile hautaweza wewe kukutana na mke wako, hutaweza. Nini kifanyike? Kabla ya kumtibu mtu nguvu za kiume, muulize kama unamtakia kheri. Samahani bwana, naomba tuongee kidogo. Hakuna shida dokta, tuongee. Matatizo gani wewe? Bwana, mimi nasumbuliwa na ngiri, hernia. Kila mtu mwenye hernia yoyote hiyo duniani lazima na mapungufu ya nguvu za kiume. Kwa badala ya kumpatia mtu dawa ya nguvu za kiume, wewe mtibu nini? Mtibu ngiri. Sio kama umemsaidia. Mtibu ngiri kwanza. Bana, mimi nakutaka nikutibu ngiri. Dawa za ngiri hizi hapa, 1 2 3. Utamsaidia tatizo hilo hapo. Si ndio? Haya. Mtu ana tatizo la nini? Tezi dume. Prostate gland, sio? Tezi dume. Tezi dume ni nini? Tezi dume ni mashine ambayo kazi yake ni moja tu. Tezi dume, mashine hii kazi yake inachupisha zile shahawa zile, yale maji, zile sperms zile, ndio kazi yake. Unapokutana wewe na mke wako, yani kitu ambacho kinafanya kwamba inafanya kwamba zile sperms, Kiswahili fasaha nini? Nini? Ndio nini shahawa?
Mnanielewa lakini ninachokisema? Mimi naona uzito kusema maneno mengine hapa, ushanifahamu? Kama mnanielewa vizuri. Mmenielewa lakini ninachokisema? Wale ndugu zetu wenzangu Wasukuma Mwangaruka, mnaelewa lakini? Alhamdulillah. Kama mnaelewa ninachokizungumza, alhamdulillah. Yaani naogopa nisiwaache watu, ushanifahamu, naogopa nisiwaache watu. Kisha anasema shahawa zile. Zile shahawa zile, ili unapokutana na mwenzio zichupe, zinahitajia prostate. Hii tezi dume hii. Tezi dume ni mashine ambayo kazi yake ni moja tu, ambayo mashine hii imezunguka katika ile ule mrija ule, ile katika ile dhakari ile ya mwanamume ile. Ile prostate iko hapa, iko kwa chini. Ambapo zile sperm zinapotoka kule inafanya kazi ya kuchupisha kule, kusafirisha vizuri kwa kasi zaidi. Sasa ukisikia mtu ana tezi dume, maana yake hii hapa imebana, hii imebana hii. Yaani hii hapa inafikia hapo inapanuka, inakuja kubana. Inabana. Inauma, maana yake inabana. Sababu ni nini? Tutaeleza mbele sababu. Ikibana kabisa hivi sasa hivi imebana, ambapo unaweza kusikia mtu una dalili zake, unaweza kusikia mkojo umekubana sana, ukienda chooni yatoka vimikojo kidogo, si ndio? Kidogo. Ukirudi kutoka chooni bado mkojo unao tena, bado mkojo unafanyaje? Mkojo mtu bado mkojo mtu ana mkojo tena. Si mnasikia gari kama hizi? Yani mtu anaenda kuja mkojo umembana, nenda chooni mkojo bado upo. Yani hawezi kumaliza mkojo katika nani, katika kibofu cha mkojo. Hawezi kumaliza mkojo. Sasa mimi nasema mtu yuko Morogoro, sio mtu yuko Arusha, sio mtu yuko wapi. Nataka dawa za nguvu za kiume. Wewe una tatizo la tezi dume. Haoni kama unaibiwa wewe? Kwa nini yule daktari yule asikutibu kwanza tezi dume? Halafu baadaye ushanifahamu ndio kupatia hizo dawa. Patie dawa. Swali lingine la kitu kingine, mfano leo maradhi mengine ambayo yameathiri watu wengi sana, kisukari, diabetes, kisukari. Kisukari kama kisukari, mtu anapokuwa na kisukari, huyu mtu mwenye kisukari lazima anajua huyu hapa yani ana mapungufu ya nguvu za kiume. Yani mimi kuna mtu akisema maradhi fulani, najua huyu ana shida fulani. Hawezi kukutana na mke wake vizuri. Ana kisukari kinamsumbua. Jambo la tatu, mtu yuko na pressure ya juu mpaka imefikia 240 pressure. Anakuwa na matatizo vile vile ya nguvu za kiume huyo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunachotaka nikiseme kwamba baadhi ya watu wamche Allah tabaraka wa taala. Leo inafikia hatua leo vijana unaenda kununua dawa sijui za kuongeza maumbile. Na wakati mwingine dawa hizi wanaziuza mashehe. Wakati mwingine Allahu almusta'an. Wakati mwingine dawa hizi wanaziuza mashehe. Yaani mimi wakati mwingine nasikitika sana. Yaani sababu hata kufanya kufuatilia tiba kuwakumbusha watu, ndugu yangu katika imani. Yaani fahamu kitu kimoja kwamba Allah tabaraka wa taala, wama kana rabbuka nasiyan, si ndio? Allah hajawasahau waja wake. Yaani wewe jinsi ulivyo hivyo, basi kuna mke ambaye, mwanamke ambaye Allah tabaraka wa taala ni saizi yako wewe. Tafiti leo, chukua akili, weka akili kichwani. Kuna michezo vijana, michezo fulani ya kunyanyua vyuma. Naita mimi gym, sio? Gym. Michezo ya kunyanyua vyuma ile, muangalieni watu mnawajua maarufu duniani, kila mwenye kunyanyua gym akifikisha umri wa miaka 50, miaka 60 kama yuko hai, anapata stroke. Lazima awe na stroke, lazima apate kiharusi. Kwa sababu gani? Ule mwili wake ameutumia mpaka nguvu ya ziada ametumia. Kwani nimepiga mfano unakuja sasa. Zile dawa zile za kuongeza maumbile, Sheikh amesema sio kibamia, dawa hizo utatumia utapata furaha, lakini ikifikia miaka 40 30, huyo zaidi wako huyo hataweza kufanya kitu chochote. Atakuwa analala usingizi mkubwa. Hataweza kitu chochote kabisa. Utalala kabisa wewe, hutaweza chochote. Kwa sababu umejioverdose wewe, umejioverdose. Epukeni baadhi, yani mile afya zetu, afya ni kitu muhimu sana. Tupendeni afya zetu. Tuzipendeni afya. Ni kitu muhimu sana afya mwanadamu. Sasa wewe kajitafute midawa kule, si dawa fulani.
Wewe angalia una tatizo gani hivi. Unajua vile vile matatizo ya tumbo, kuna zile mtu ana matatizo ya tumbo linamuuma kila wakati. Tumbo linapokuuma kila wakati, wewe hautaweza kuweza kuwa na dalili na nini na nguvu za kiume nzuri, kwa sababu wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo tibu kwanza kitu cha kwanza hiki, kisha hamia kitu cha pili unachokitaka. Lakini leo pale watu, jamani, dawa nguvu za kiume, sijui unaenda unafunga magori 10. Akhi, haya mambo baadaye utaathirika wewe. Na maana tumesema vile vile katika kitu kikubwa ambacho Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimwambia Abbas, salillah al-afia, muombe Allah tabaraka wa taala afya, muombe Allah afya. Na vile vile kwamba leo ukisoma kwa mfano protocol ya baadhi ya watu ambao si Waislamu, kufar, tulikuwa kipindi tukisomeshwa kule tunaambiwa na madokta wetu wanatuambia kwamba leo dunia jinsi ilivyoenda mbio katika riziki ya kutafuta chakula cha halali, mimi niko tayari nikuuzie sumu ufe, mimi mradi nipate hela tu, nipate hela tu. Madawa mengi tunayatumia kabisa, wale ukipata daktari kabisa yule salafi anakuambia bana, hizi dawa sio nzuri, baadaye zitakuathiri sana, hizi dawa sio nzuri sana. Lakini sasa jambo la kustajabisha, mpaka mashehe wameingia katika jambo hili, zile dawa za kuongeza zile kibamia zile, maana yake hiyo dhakari yako sio hii, maana yake zile dawa unazozitumia zimechanganywa na Viagra zile, yale mavidonge yale, zinavuta ile, yani inalazimisha mishipa kabisa, alafu inaumua ile sehemu ile pale, inalazimisha mishipa, ambapo itaenda itaenda itaenda, ukifikia wewe katika umri wa miaka 50, 55, akhi alfadil, dhakari yako haitosimama tena kabisa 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 kabisa. Itabaki kazi yake ni moja tu, kwenda kujisaidia huko chooni, mkojo tu. Tena hata mkojo wenyewe unavotoka unatoka kama makamasi, hutaweza kitu chochote. Kwa hiyo baadhi ya vitu kwamba kabla ya kutumia fanya utafiti, hiki kitu kina faida fulani, kina faida fulani, kina faida fulani, itakuwa ni vizuri zaidi kabla ya kutumia hiyo, kumuuzia hiyo dawa yako. Allah tabaraka wa taala anawaruzuku waja wake. Isiwe ni sababu ya kupata riziki zetu tukawaua watu, tukasababisha watu madhara. La, hiyo jambo si jambo la sawa. Kwa Uislamu, kwa Muislamu, kama kuna Muislamu vile vile, kwa mfano kama vijana wetu wadogo wadogo hawa, tabia za kuna zile michezo wanafanya vile masturbation vile, vitu hatari zaidi, ambapo wanachuo wengi wameathirika na mambo kama haya. Katika ule ume mwanadamu ule, kuna zile nerves ndogo ndogo zile, kila unapokuwa unakisiliba vile unakuwa unazichana zile, unazichana. Leo vile vile baadhi ya vitu inafikia hatua, yani Allah alivyotuumba kidaktari inakataa. Kuna Waislamu labda na mke wake wa halali, sehemu za hatari zaidi, mtu kuchukua labda ulimi wake kuingiza katika tupu ya mwanamke, au ni kama ni jambo la hatari zaidi. Mwanamke vile vile labda kuchukua mdomo wake kuingiza katika nini, katika uume wa mwanamke, au kama ni hatari zaidi. Kila sehemu kuna glendi zake, kuna walinzi wake, ambapo madaktari wanapokuwa wanawazalisha wakina mama, zile sehemu ambazo zina bakteria wengi za wanawake. Kwa mwanamke labda katika ile umbile la mwanamke lile kuna kitu kinaitwa chromosome, ambapo mwanamke, ambapo unavyokuwa ukikutana na mwanamke wakati mwingine ile chromosome ukiingiza tupu yako vile ukitoa unatoa muda fulani vitu vyeupe vyeupe, sio? Ambapo ni bakteria hatari zaidi wale. Wewe shekhe na ndevu zako salafi waingize sehemu kwa ulimi pale, unatafuta kitu gani wewe? Sio madonda ya koo wewe hapo. Sio tafuta madonda ya koo. Tafuta madonda ya koo, mche watu wa mche Allah. Yaani sehemu watu wanavaa na zile gloves zile, wewe unaingiza ulimi hivi. Wanadamu kama wanadamu, kwa kweli tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, tulindeni afya zetu, kwa sababu fainali kama fainali ni uzeeni. Unapofikia umri fulani wa utu uzima, maradhi mengi sana atakuja kushambulia mwili wako wewe, atashambulia mwili wako. Hizo pesa ambazo ungezitumia kufanya mambo mengine. Kuna wazee, ukitazama wazee wa zamani wanatumia vitu vya asili na nini, Basi inakuwa ni sababu ambayo itakufanya wewe biidhnillahi taala uzeeke na mwili wako vizuri. Na kwa kumalizia, sababu nimepewa maelekezo fulani, kwa kumalizia, jiepushe na vitu vitatu. Jiepushe na vitu vitatu. Hivi vitu vitatu hivi vitakusaidia katika mwili wako biidhnillahi taala. Kitu cha kwanza cha kujiepusha nacho, jiepushe kutumia mafuta mengi sana. Yani kaa na mke wako, yani usitumie mafuta mengi sana. Mafuta sio mazuri. Mafuta, sisi miili yetu ina mafuta asili, miili yetu. Yanapoongezeka yale mafuta mengine yanaenda kuziba mishipa. Inavyoenda kuziba mishipa inasababisha magonjwa mengi sana, ikiwemo ni stroke, ganzi. Leo ugonjwa watu wengi wana ganzi. Kijana mdogo ana miaka 18, 19, 20, anapokaa, anapoamka mpaka au pige mguu wake hivi fulani hivi. Mafuta, tujiepushe na mafuta mingi sana. Mwambie mke wako badilishe utaratibu wa kupika, sio mafuta mengi, mafuta kiasi tu. Na kama vile vile inawezekana, kama inawezekana, tumia mafuta ambayo hayana makemiko mengi sana. Mfano mafuta ya zaituni, mafuta ya alizeti, mafuta ya michikichi, mafuta ya korosho, mafuta ya ubuyu, mafuta mazuri yale ambayo yana makemiko kemiko vile. Haina budi, hata kama mafuta yale sio mengi sana. Jambo la pili la kuepukana nalo tena, sukari. Sukari sio nzuri ndugu zangu katika imani. Wanaita silent killer, yani ni kiuaji taratibu. Sukari inaua taratibu sukari. Mtu anaweza katika kikombe kimoja cha chai akaweka vijiko viwili vya sukari au vitatu. Vijiko vikubwa, mtu anakoroga vile, bado anakoroga bado. Sukari si nzuri sana ndugu zangu katika imani. Sukari ni mbaya. Kila yani kisukari kina aina kama tatu. Aina ya kwanza kuna kisukari cha kurithi, genetic, yani urithi wa familia. Aina ya pili ni kisukari sababu ya maradhi yani vyakula tunavyokula. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa chakula. Ndio maana ukiumwa kisukari wanakuelekeza usitumie chakula hiki, chakula, si ndio? Lazima hivyo. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa chakula. Haya. Ugonjwa nani, kitu cha tatu, epuka chumvi nyingi sana, chumvi. Saizi ya kati. Kama ya mavyakula yale ambayo yanahifadhi chakula kwa muda mrefu sana, vyakula ambavyo vinahifadhi mafuta kwa muda mrefu kama vile chipsi kama zilizolala, ushanifahamu, yale mafuta, kwa sababu si viazi vile, mafuta yanaingia moja, yanahifadhi mafuta sana. Vyakula kama hivi au vitu vitatu hivi hapa, mafuta, sukari nyingi, chumvi nyingi, vitu hivi ni sababu ya maradhi mengi sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tumia kiasi biidhnillahi taala, na Allah tabaraka wa taala atakuafu biidhnillahi taala. Mimi haya ndio nimekusudia kuambia. Sikupenda kuongea, lakini kwa sababu ndugu zangu masalafi, basi mimi nikuacheni faida hii. Namuomba Allah tabaraka, sina ziada hili. Namuomba Allah tabaraka wa taala haya niliyazungumza, basi Waislamu masalafi wa Shinyanga wanufaiki na mambo haya. Namuomba vile vile Allah tabaraka wa taala awarudishe Waislamu katika dini yao, tufuate utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama haina budi Muislamu, kitu kingine kwa nimekisahau, jitahidi ule milo miwili tu natosha. Kula milo miwili, saa 4, saa 10 au ile saa 1. Jua likishazama usile chakula chochote, usile usiku, usile usiku, usile usiku. Ushanifahamu? Usiku usipende kula, kwa sababu katika madhara ya kula sana, madhara ya kula sana hasa wakati wa usiku, hautaweza kukutana na mke wako vizuri, hauwezi. Ndio ile pale ukifunga goli moja vile unaanza kukoroma, anakuamsha baba fulani, wewe umelala kabisa. Allahu musta'an. Sababu ya kushiba. Wallahi tena wewe jaribu tu, angalia vile ambavyo unavyokutana na mkeo kabla ya kushiba na siku umeshiba sana. Yaani mtu yani sijui mke wako akupande vipi, tumbo lako limeshiba hivi, ukigusa tu hivi sasa itakuwa vipi? Umeshiba sana. Basi pale si vizuri sana. Kwa hiyo jitahidi usalama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mlaji sana hivyo. Jitahidi wakati wa kula vile Umekula labda mfano saa 3 asubuhi, saa 4 hapa katikati vile vile wacha chakula kifanyiwe digestion vizuri. Saa 10 vile mtu umekula zako vile, usiku usile. Khalas. Pitisha, si lazima. Na huwezi kufa. Kwa sababu utaratibu si kula milo mitatu, milo minne, sio utaratibu wetu. Ushanifahamu? Ndio maana nilikuwa nikisoma mwanazuoni mmoja anasema kwamba